Ikaanza aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu akisema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah tabaraka wa taala ni miezi 12, minha arba'atun hurum. Kwanza miezi hii imeweza kuainishwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini miongoni mwa miezi hiyo kuna miezi minne ambayo miezi hiyo ni mitukufu. Akasema Allah tabaraka wa taala, wala fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo minne. Miezi hiyo minne ni miongoni mwa mwezi huu ambao tuko nao, ambao ni mwezi wa Dhulhijja. Ikiwa leo ni siku miongoni mwa siku za Dhulhijja, na katika siku yetu ya Yaumul Jumaa, tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hii na katika siku hii tukufu. Kadhalika mwezi ulioweza kupita Dhulqa'da ama Dhulqa'da ilikuwa ni siku ama miezi ni miongoni mwa miezi mitukufu. Lakini kadhalika mwezi ujao ambao ni mwezi wa Muharram kadhalika ni mwezi mtukufu ambao unafuatia. Lakini kadhalika katika miezi iliyopita mwezi wa Rajab kadhalika ulikuwa ni mwezi miongoni mwa miezi mitukufu. Ndugu zangu katika iman, katika miezi hii mitukufu maneno ambayo yanatakiwa kukithiri katika nyoyo za watu, katika midomo ya watu, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallahi wa bihamdi, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika iman, maudhui yetu ya siku ya leo biidhnillahi taala tutazungumzia kuhusiana na maudhui inayosema al-amana. Amana. Amana ni nini ndugu yangu katika iman? Inawezekana katika jamii yetu ya sasa ambayo tuko nayo neno amana linafahamika vile ambavyo haiwezi kuwa maana sahihi kwake Allah tabaraka wa taala. Kadhalika kwa kutumia ahadith za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kurejesha amana mbele ya yule anayekudai, kurejesha amana kwa yule uliyeweza kumdhulumu, kurejesha amana kwa yule ambaye uliweza kumfanyia vile sivyo mbele ya Allah tabaraka wa taala, saufa tusalun, mtakuja kuulizwa. Anasema Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake kitukufu ya kwamba inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Allah anawaamrisheni nyinyi waja wake ya kwamba muweze kurejesha amana kwa wale ambao ni wastahiki wa amana hizo. Ndugu zangu katika iman, katika jamii yetu ya sasa ambayo tuko nayo, imekuwa ni jambo la kawaida watu kuweza kupokonyana, watu kuweza kunyang'anyana, watu kuweza kudhulumiana kuhusiana na amana ambazo watu tunapatiana. Si amana ya kwamba kupatia mtu mkononi kitu kwamba hii ni amana yangu, la, hata kile atakachokuambia nduguyo ya kwamba hii ni siri baina yangu mimi na wewe, kisha baada ya hapo inakuwa si siri tena, yawa ni matangazo, watoka kwenda kwa yule mwingine na kumwambia kwamba fulani ameweza kuniambia hili, fulani ameweza kuniambia hili. Hiyo itakuwa ni miongoni mwa kuingia katika wale ambao watakuwa wameivunja amana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, amana ni jambo ambalo limeweza kusahaulika katika jamii yetu ya sasa. Tuone ukubwa wa amana ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake ameweza kusema kwamba ukubwa ama uzito wa amana, hatta yuqabbilu lishatu aljamaa min ashati alqannaa, hata yule mbuzi ambaye ana mapembe atakuja kudaiwa kurejesha amana kwa yule mbuzi ambaye hana mapembe, kutokana na kwamba alimpiga ama alimuonea na wanyama mbele Allah tabaraka wa taala. Wao hawana masuhulia kuulizwa kwamba kwa nini ulifanya hichi, lakini amana itarejeshwa mbele Allah subhanahu wa taala kwa mbuzi kumpiga mbuzi mwenzake, yule mbuzi ambaye hana mapembe kumpiga mbuzi ambaye ana mapembe. Hii ni amana ambayo itarejeshwa mbele Allah subhanahu wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, huu ni uzito wa amana ambayo Allah tabaraka wa taala ametuamrisha tuweze kurejesha amana kwa wale wastahiki wa amana zile. Ndugu zangu katika iman, wanyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawana masulia yoyote, lakini jiulize siku ya mwisho, siku ya Kiyama, Mbuzi ataitwa kuulizwa, kwa nini ulimpiga mbuzi mwenzako ili hali hana mapembe? Kwa maana umemwonea. Rejesha amana kwake yeye. Jiulize mimi na wewe binadamu, sisi na wale, ya kwamba itakuwa vipi mbele ya Allah tabaraka wa taala kama tutakuwa ni wenye kudhulumiana kwa kunyang'anyana amana zetu, kwa kuvunja amana zetu ambazo tumeweza kuwekeana, ili hali Allah tabaraka wa taala ameshaondoa dhima, ameshaondoa kile ambacho alikuwa nacho na kutuambia kwamba turejeshe amana kwa wale wastahiki wa kurejeshewa amana zile. Ndugu yangu katika iman, kaifa ana wa ant, anta balighun, anta aqilun, wewe ni mwenye akili, wewe ni mtu ambaye tayari umeweza kupevuka, lakini tunaweza kuvunjiana amana zetu, tunaweza kupotosheana zile amana zetu ambazo tumeweza kuwekeana. Ndugu zangu katika iman, tumuombe Allah tabaraka wa taala aweze kutusaidia sisi sote Waislamu tuwe ni wenye kurejesha amana kwa wale wastahiki wa amana zile. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalisan, mtu akiwa na mambo manne ama akiwa katika mambo manne anakuwa ni mnafiki wa kikweli kweli, kindakindaki, mnafiki yule piwa kabisa. Mambo manne, lakini miongoni mwa mambo hayo ni mtu kuvunja amana, mtu kuvunja ahadi, mtu kuvunja kile ambacho mliweza kuahidiana, mtu kuvunja amana ambayo tayari alikisha kuwekea wewe. Wewe unaenda kuvunja amana kwa kumsema vibaya ama kwa kumdhulumu kile ambacho alistahiki yeye kukupatia, na akaona wewe ni mtu sahihi kwake yeye, lakini wewe ukakwenda vile ambavyo haistahiki kuwa. Ndugu yangu katika iman, al-amanatu ya ummu al-jami' ayuha al-ahbab, amana inaweza kujumuisha katika vitu vyote, min huquqi llahi tabaraka wa taala wa min huquqi nnas, katika haki za Allah tabaraka wa taala, kadhalika haki za watu. Miongoni mwa haki za Allah tabaraka wa taala ni kufanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameweza kutuamrisha, lakini kadhalika kuyaacha yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameweza kutuzuia tusiende huko, ama ameweza kutuzuia tusiyafanye mambo hayo. Hiyo ni amana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Amana katika haki za binadamu ndio hivyo, kama nilivyosema awali ya kwamba binadamu ama mwenzako anakuja kukupatia siri ya kwamba hili jambo ni jambo ambalo unatakiwa ukae nalo, iwe siri baina yangu mimi na wewe, siri ya watu wawili, lakini wewe ile siri unaibadilisha inakuwa ni matangazo, kwenda kuwatangazia wale watu ambao ni si stahiki kusikiliza kile ambacho aliweza kukwambia ndugu yako. Ameweza kukuamini ndugu yako kwa kuja na kukwambia, ndugu yangu, wewe ni msiri wangu, ninakuamini, naomba unitunzie siri hii, lakini unavunja amana kwa kwenda kuitangaza siri ile ambayo aliweza kukupatia ndugu yako katika imani. Ndugu yangu katika imani, ama ndugu zangu katika imani, amana iko katika vipengele vingi. Miongoni mwa vipengele ambavyo utakuja kudaiwa mbele Allah tabaraka wa taala, indama akhadhta alilm, pindipo utakuwa umechukua elimu kisha baada hapo usifanyie kazi. Lakini kadhalika mzazi utakuwa na amana, mume kwa mke utakuwa na amana, mke kwa mume utakuwa na amana, baba kwa mtoto utakuwa na amana, kadhalika mama kwa mtoto utakuwa na amana. Wasawfa tusalun amama Allahi tabaraka wa taala yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitomfaa mtu mali wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayemjia Allah tabaraka wa taala akiwa na moyo uliokuwa safi, moyo uliosalimika. Ndugu zangu katika iman, yule yeyote kama atakuwa ni kiongozi, kama atakuwa ni muongozwa, hatimaye sasa inawezekana kwamba kiongozi ameweza kupatiwa amana za watu, lakini anakuja kwenda vile ambavyo watu wameweza kumpatia kile kitu, ama uongozi ameweza kupatiwa yeye, ameonekana ni stahiki kwa kuongoza, lakini hatimaye anakuja kuvunja ile misingi ambayo wenzake waliweza kuitarajia, lakini kadhalika misingi ambayo Allah tabaraka wa taala ameweza kuiweka katika kitabu chake kitukufu, pamoja kadhalika na ahadith za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-amana, hata yule atakayeteuliwa kati ya watu watatu, kwa maana mimi, wewe na yule, tukiwa ni watu watatu, atakayevunja amana kama ni yule kiongozi wetu, kadhalika atadaiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amesema, Watu wale ambao wameweza kuamini warejeshe amana kwa wale wastahiki. Si kurejesha amana tu, bali ni kurejesha amana kwa yule mstahiki wa kurejeshewa amana. Ya amila alwizara, ewe yule unayefanya kazi katika taasisi, unayefanya kazi katika serikali, unayefanya kazi katika sehemu fulani, kwa nini unafanya khiana? Kwa nini unavunja amana za watu ambazo wameweza kukupatia? Uongozi umepatiwa kwa ajili ya kuwasaidia watu, si kwa ajili ya kuwanyonya watu, si kwa ajili ya kuwabana watu, si kwa ajili ya kujifanya wende mkubwa zaidi na kuweza kuwanyanyasa wale ambao wako chini yako. Ndugu zangu katika iman, amana ni jambo kubwa sana ambalo Allah tabaraka wa taala ameweza kulizungumzia. Wafanyakazi, inafikia kipindi mtu yuko kazini, lakini mikataba inakuja, anajaza tu kwa kumdhulumu na kuondosha amana kwa bosi wake, kwa maana yeye, kwa sababu bosi si mwenye kumangalia kile anachokifanya, anafanya kwa sababu ya kwamba bosi hayupo, lakini hajui kwamba Allah tabaraka wa taala amemwambia kwamba arejeshe amana kwa yule mstahiki. Wasaufa tusalun amama Allahi tabaraka wa taala, mtakuja kuulizwa siku ya mwisho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani ulivunja amana? Kwa sababu gani uliondoka na amana ya mtu haukuirejesha kwa yule mstahiki anayestahiki yeye kurejeshewa amana? Ndugu zangu katika iman, jamii ya sasa ni jamii ambayo watu wameweza kuvunjiana amana, watu wameweza kuondosheana amana. Si sasa mtu wa kumwamini mwenzake, si sasa mtu kiongozi yeye kuwadhulumu wenzake, si sasa kiongozi kutumia nguvu zake na kuwadhulumu wale ambao wako chini. Ndugu zangu katika iman, mnyama kama atakuja kuulizwa mbele Allah tabaraka wa taala kwa kumvunja ama kwa kumpiga mbuzi ambaye hana mapembe, atakuja kuulizwa mbele Allah tabaraka wa taala. Iweje mimi na wewe ambaye Allah tabaraka wa taala ametuletea kitabu chake, lakini kadhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja na ahadith kibao ambazo zinazungumzia kuhusiana na mambo ya dhulma, kuhusiana na mambo ya kuvunja amana mbele ya watu. Ndugu zangu katika iman, tumuombe Allah tabaraka wa taala aweze kutusaidia sisi tuwe ni wenye wale ambao wenye kurejesha amana kwa wale wastahiki, tusije tukaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala tukawa ni wenye kukosa majibu ya kumjibu Allah tabaraka wa taala. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Wa qala aidan, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu katika iman, tukiendelea na kile ambacho tuliweza kukianza katika wakati wa mwanzo ama katika hutuba yetu ya awali kuhusiana na maudhui inayosema al-amana, tusizulumu nafsi zetu haswa kabisa katika mwezi huu mtukufu. Miezi iko 12, lakini miezi minne ni miezi ambayo imeweza kuwa ni mitukufu kuliko miezi mingine. Tusije tukazulumu nafsi zetu katika miezi hii. Wala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah tabaraka wa taala ameweza kuyasema hayo kwa kubainisha kwamba miezi ilikuwa ni 12 pindi alipoiumba ardhi pamoja na mbingu, lakini kukawa na miezi minne ambayo ni mitakatifu ama mitukufu. Lakini kadhalika tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hiyo minne. Si kwamba ni ruhusa kudhulumu nafsi zetu katika miezi ile ambayo inapita, lakini ya kwamba hii miezi minne ambayo tuko nayo sasa si miezi ya kufanya yale makosa ambayo tulishazoea katika miezi iliyopita. Ni kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, kunyoosha mikono yetu na kumuomba Allah tabaraka wa taala aweze kutusamehe madhambi yetu ambayo yameweza kupita. Ndugu zangu katika iman, anasema Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudusi, almalu mali waljannatu jannati, mali yangu ama mali ni mali yangu mimi, wakadhalika waljannatu jannati, na pepo ni pepo yangu mimi. Ile mali ndugu yangu katika iman ambayo uko nayo ukijiaminisha kwamba hii ni mali yangu, Allah tabaraka wa taala amekanusha kauli yako kwa kusema Almalu mali, mali yako wewe ama mali ni mali yangu. Waljannatu jannati, na pepo ni pepo yangu. Itumieni mali yenu kwa kuitafuta pepo yangu. Allah ameweza kukupatia mali, lakini hiyo ni amana. Ni amana kwa sababu gani? Uweze kuitumia hiyo mali katika ile misingi ambayo Allah tabaraka wa taala ameweza kutuamrisha. Hatimaye umeweza kupatiwa mali, lakini wewe ndio wa kwanza kwenda kucheza kamari, wewe ndio wa kwanza kwenda kudhamini mambo ya kipuuzi, wewe ndio wa kwanza kwenda kutoa pesa yako katika mambo ambayo si stahiki. Hiyo ni amana. Wasaufa tusalun yauma wasaufa tusalun amama Allahi tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, amana ni jambo kubwa sana ambalo sisi Waislamu tunatakiwa tukae nalo na turejeshe amana kwa wale ambao ni wastahiki. Mali zetu ama mali ambayo uko nayo ni mali ambayo unatakiwa uitoe kwa kuitumia katika njia ya Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kuitafuta pepo ambayo Allah tabaraka wa taala ameweza kuiandaa kwa wale wenye kumcha, ameweza kuiandaa kwa wale wenye kufanya yale ambayo ameweza kuyaamrisha. Pepo si kwa ajili ya kukaa tu watu ambao hawajafanya mema, bali pepo wataingia wale ambao waliweza kumcha Allah tabaraka wa taala, waliweza kurejesha amana kwa wale wastahiki wa kurejeshewa amana zile. Nafikia sasa msikitini ama katika masajidi ambazo ziko hapa katika miji yetu, inafikia kipindi baada swala ni jambo ambalo mtu anatakiwa ajiongeze ya kwamba taa zimekwisha waka, feni zinazunguka, maiki zinafanya kazi, ya kwamba unatakiwa utoe kitu kwa ajili ya kusaidia harakati za msikitini. Lakini nafikia kipindi asiposimama imamu hamna mtu atakayetoa sadaka. Hizo ni amana ambazo Allah tabaraka wa taala ameweza kutupatia. Hizo ni amana ambazo tunatakiwa tuzirejeshe kwa wale wastahiki wa kuzirejeshewa. Ndugu yangu katika iman, si kila wakati ukumbushwe pekee. Kuna mambo ambayo ni lazima ujitoe nafsi yako. Pepo si kwa ajili ya wale watu wavivu, pepo ni kwa ajili ya wale kumcha Allah tabaraka wa taala, kadhalika wenye kujituma kwa kufanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameweza kuyaamrisha. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu katika nafsi yake ni yale ambayo anayaona ya kwamba mimi katika nafsi yangu nina mali, mimi katika nafsi yangu nina kitu fulani, lakini kitu hicho mtu hawezi kukitoa mpaka aweze kulazimishwa, mpaka atoe maneno makali ndio ataona kwamba kuna umuhimu wa kutoa. Lakini ni jambo ambalo si lazima mtu aje asimame mbele aseme jamani, tunahitaji kitu fulani, tunahitaji kitu fulani, wakati wewe ni mtu mzima, anta aqilun wa anta balighun, umeweza kupevuka, una akili, kwa maana unafahamu kitu gani kinahitajika. Ndugu zangu katika iman, amana tuirejeshe kwa yule ambaye ni mstahiki wa kurejeshewa. Ndugu zangu katika iman, nikimalizia na kisa kimoja ambacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipofika Sulhul Hudaybiyah alienda katika mji wa Makka. Alipoenda katika mji wa Makka akafika pale, hakuwa na ufunguo wa Al-Kaaba. Ufunguo wa Al-Kaaba alikuwa naye Uthman ibn Abi Talha. Uthman bin Abi Talha alikuwa ni mwenye kuumiliki ufunguo wa Al-Kaaba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale hakutumia nguvu ya kwamba kwa sababu yeye ni mtume, aliweza kuwatuma watu wakaenda kuchukua ule ufunguo. Hatimaye akaupatua ule ufunguo, akafungua katika Al-Kaaba, akaingia na kufanya kile ambacho alihitaji kukifanya. Kisha baada ya hapo akaurejesha ufunguo kwa yule ambaye alikuwa ni mstahiki wa kurejeshewa. Wakati huo Uthman ibn Abi Talha alikuwa bado ni mshirikina, alikuwa bado si Muislamu, kwa maana alikuwa bado katika ujahilia. Kwa maana hapa tunaona ni umuhimu wa kurejesha amana kwa wale wastahiki. Hata kama yule uliyeweza aliweza kupatia amana yake si Muislamu, si ndugu yako katika iman, kwa maana unarejesha amana hata kwa yule ambaye si Muislamu, tukifata kile ambacho alikifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sulhul Hudaybiyah kwa Uthman ibn Abi Talha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliurejesha ufunguo kwa Uthman ibn Abi Talha. Watu walishangazwa, lakini akasema ya kwamba Allah tabaraka wa taala ameweza kusema watu warejeshe amana kwa wale wenye kustahiki kurejeshewa zile amana. Huyu hakuwa ni Muislamu, lakini alikuwa akimiliki ufunguo wa Al-Kaaba. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Hakutaka kuchukua ule ufunguo ya kwamba kwa nini Al-Kaaba ambayo sehemu sisi tunafanya ibada kama sisi Waislamu, lakini ufunguo anaokaa naye ni mtu ambaye si Muislamu, lakini aliweza kuchukua ufunguo kufanya kile ambacho kilimstahiki, kisha baada ya hapo akaweza kurejesha ufunguo, kwa maana kurejesha amana kwa yule mwenye kustahiki. Tufate yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuyafanya, tunafata yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuyafanya, ndipo tutapata ile njia ambayo yenye kunyooka na kufuata yale maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, amana ni miongoni mwa kufanya khiana ama kuondosha amana kwa mtu ambaye ni stahiki wa kupatiwa ile amana, ni miongoni mwa khiana, kwa sababu amana ama yule anayefanya khiana, hata yule mzazi ambaye mathalan ana mtoto anasoma shule, school fees za mtoto wake anashindwa kuzilipia, ya kwamba heti hana uwezo wa kulipia, wakati ana uwezo wa kulipia kile ambacho mtoto wake anaweza kukisoma, hiyo pia ni khiana, na mbele Allah tabaraka wa taala atakuja kuulizwa. Hata yule anayekuja msikitini kisha baada ya hapo analala, ili hali alikuja kumuomba Allah tabaraka wa taala, alikuja kufanya ibada mbele ya Allah tabaraka wa taala, hiyo kadhalika ni khiana, atakuja kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika yule anayekuja masjid msikitini, kisha baada ya hapo wenzake wanafanya ibada kwa kumuomba Allah tabaraka wa taala, kwa kumwelekea Allah tabaraka wa taala, yeye kazi yake ni kukaa nje na kuiba viatu vya waumini, kuiba viatu vya wale ambao wako msikitini, na ni jambo ambalo limeweza kukithiri katika jamii yetu ya sasa. Watu wanaswali, anafanya ibada mbele ya Allah tabaraka wa taala, anatoka na kufika nje, anakuta sehemu alikokuwa ameweka viatu vyake haviko vile viatu. Hii kadhalika ni khiana. Wasaufa tusalun amama Allah tabaraka wa taala, mtakuja kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala wale ambao wanafanya khiana, kadhalika kuvunja amana na kutorejesha amana kwa yule mstahiki ambaye anatakiwa kurejeshewa amana zile. Ndugu zangu katika iman, tumuombe Allah tabaraka wa taala aweze kutujalia ni wenye kurejesha amana kwa wale wastahiki ambao wanastahiki kurejeshewa zile amana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, wa salli allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.